Naam, karibu tena. Na katika makala ya Mwanamke Ngangari siku hii ya leo tunamwangazia Mama Mercy Kahaso Mwandeje ambaye licha ya kuwa mlemavu ndiye mwalimu mkuu wa shule ya watoto walemavu Port Reitz katika kaunti ya Mombasa. Mmewe akiwa diwani katika kaunti ya Kilifi. Ni familia ambayo imeridhia changamoto za ulemavu kama vile mwanahabari wetu Tobias Chanji anavyoripoti.
Mercy Kahaso Mwandeje alizaliwa mwaka 1962 akiwa tu buheri wa afya na mtoto mchangamfu aliyekuwa tayari kupambana na hali za maisha hadi pale mambo alipomwendea segemnege.
Mimi peke yangu ndio wakati nikiwa na mwaka mmoja ndio nilipata homa kali, kisha nikapelekwa kwa daktari akanidunga sindano, alafu mambo yakaharibika wakati huo. Kwa hivyo nilikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa nishaanza kutembea, nilikuwa nakimbia.
Ni sadfa iliyoje kuwa alisomea shule hii ya watoto walemavu ya Port Reitz, na kutokana na bidii yake ya mchwa akaja kuwa mwalimu mkuu hapa, na bidii yake ingalipo, hili likidhihirika na wakati wake wa kuamka mafungulia ng'ombe hadi 11:30 jioni. Shughuli zinamwandama hadi nyumbani, na ambapo siku yake inakamilika saa 4:30 siku.
I can do everything. Name it. Name it. Nimefagia kuketi chini, nimepiga deki nikiwa on the floor, nimepika, everything, name it. Ikiwa mikono yako iko sawa na akili yako iko sawa, ni nini ambacho huwezi kufanya?
Wanasema nyumba nzuri si mlango, fungua uingie ndani. Changamoto za mtoto wa kike haswa mlemavu ni nyingi mno.
Kwa hivyo mwanamke anasoma, anamaliza shule, anamaliza college, anapata madegree, madiploma, nini, kila kitu unacho. Lakini ikiingia kwa social life, social life inakuwa ngumu sana kwa mwanamke mlemavu.
Wengi wanaona kama watu wasiotimiza mahitaji ya kindoa na kama laana. Haya hayajamkwaza kivyovyote.
Watu wanamchukulia mwanamke kama mwanamke ambaye ni wa kikwetu, Kimijikenda, ni wa kutwanga, kusaga, kwenda maji. Kama wanaume wangejua wanawake wa kuoa ni wanawake walemavu. Maana Tobias, nikibandika sufuria yangu kwenye jiko siondoki, naiangalia, nitajua imechemka, nitajua nitafanya hivi, siondoki.
Hata hivyo, Mama Mercy ameolewa na kujaliwa watoto wawili. Mmewe Valentine Mwamanga ni mjumbe wa wadi ya Kamberibe huko Kilifi. Walikutana katika pitapita na pilka pilka za kusaka tonge.
Nilikuwa diwani wa Kambe na nikaja nikatolewa. Sasa wakati nilipotolewa, hapo ndio nilijua pia yuko ngangari because alinisaidia kwa kipindi kile chote.
Ajidhaniaye amesimama angalia asianguke, na hujafa haujaumbika, wamesema Waswahili. Kwake Mama Mercy, ulemavu hauwi kizuizi cha kupiga hatua maishani. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.